Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Mungu linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Nashukuru Mungu katika siku ya leo ya siku ya Sabato ambayo Bwana ameweza kutupatia ili tuweze kupumzika mwili, akili na roho na kijamii, tukijishughulisha hasa na shughuli za kiroho. Basi Bwana aendelee kukubariki na kunibariki mimi pia katika siku hizi 10 za maombi. Leo tuna siku yetu ya 4 ambapo wako watu tofauti tofauti katika muda tofauti, tukiendelea kujifunza kwa pamoja, tukiendelea kuomba kwa pamoja na Bwana akiendelea kutubariki. Kama ambavyo nimeahidi ya kwamba katika hizi siku 10 za maombi, mimi kwa moyo wa hiari nimependa nishiriki na wewe, hata kama ni mmoja, wawili, watatu, lakini tuweze kuomba kwa pamoja online kwa njia hii ambayo naamini Mungu ameweza kutufungulia na kwa sekunde tu tunafikia watu wengi. Kwa hivyo basi jina la Mungu pia liendelee kutukuzwa kwa ajili ya hii. Ninashukuru Mungu, masomo haya ya kutafuta uamsho binafsi yamekuwa yakinibariki. Na kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa sababu pamoja na kwamba ninashare na wewe, lakini pia ninajihubiria mwenyewe na namuomba Mungu aweze kunisaidia ili niweze kuishi kulingana na yale ambayo ninajifunza. Ukweli ni kwamba nikiri, nikubali kabisa ya kwamba masomo haya sio masomo mepesi, ni masomo mezito. Unapochukua tu muda kuyasoma mwenyewe, unaweza ukagundua yana uzito mkubwa sana katika maisha yetu ya kiroho. Unaweza ukaona ni masomo ambayo, mafungu ambayo umeyazoea kanisani kuyasoma, lakini ukweli ni kwamba yana ujumbe mzito sana katika maisha yetu na ujumbe mzuri sana kwa ajili ya matengenezo yetu binafsi, kwa kuzijenga tabia zetu, si kwa uwezo wetu, lakini kwa kukubali Roho Mtakatifu aweze kuyaongoza maisha yetu. Kwa hivyo tunahitaji kumwomba Mungu sana atusaidie. Kama ambavyo tuliambiwa somo la kwanza, tudumu katika kuomba, tutafute uso wa Bwana, na tukiutafuta uso wa Bwana, Bwana ataonekana pamoja nasi, ataonekana katika maisha yetu. Na Roho Mtakatifu tukijisalimisha kwa kufanya uchaguzi, basi Roho Mtakatifu ataweza kuwa pamoja nasi katika maisha yetu. Katika siku ya jana tulijifunza kujisalimisha, Kumbuka tulianza na zawadi ya pekee, tukaona pia kuishikilia zawadi, basi tukaona tena jana kujisalimisha, jinsi ya kujisalimisha, ufunguo wa kujisalimisha. Na leo tunaangalia somo lingine muhimu sana ambalo kwa kweli ni somo zito, linahitaji umakini, ni maombi, na nisingependa kuliharakisha, nitalifundisha polepole kama ambavyo nimekuwa nikifundisha masomo mengine, na naomba Mungu anisaidie kusema tu kile ambacho kinahitajika kwa ajili ya uongozo wa Roho Mtakatifu. Somo la leo linasema kuweka uamsho katika utendaji. Kwa maana leo ni imani inayotenda kazi, faith that work. Na kabla hatujaanza tuweze kuomba, alafu tutaimba wimbo, alafu nitaanza somo la leo. Bwana, tunakushukuru sana katika jioni ya leo, umetubariki, umetusaidia, tumekuwa na sabato nzuri ikiwa ndani ya siku 10 za maombi. Wengine wameamua kutumia siku ya leo hata kujiweka peke yao kwa ajili ya maombi, kuwa na muda wao kujitenga kabisa na watu wengine kwa ajili tu ya maombi, ikiwemo mimi mwenyewe. Lakini Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya Roho yako Mtakatifu, kwa sababu anaendelea kuwa pamoja nasi. Hii siku 10 za maombi zikaendelee kuwa ni mbaraka mkubwa kwa mpendwa rafiki yangu, kwa familia yake, kwa biashara zake, Na masomo yake na mambo mbalimbali, Bwana ukaweze kuleta mabadiliko. Lakini zaidi Bwana ututengeneze tabia zetu zifanane na wewe, na Roho wako Mtakatifu aendelee kudumu katika maisha yetu. Kwa hivyo naomba Bwana utusaidie, utuongoze na bariki somo la leo. Ni somo gumu, zito, linahitaji Roho wako Mtakatifu atuelimishe. Nisaidie nami na msaidie mpendwa msikilizaji, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Tutaimba wimbo namba, leo tuna nyimbo tatu, lakini tutaimba wimbo namba 124. Wimbo namba 124 ni wimbo ambao mzuri, nimeupenda. Wimbo ambao unatuambia, je, umechoka, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako. Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako, watamani ya ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Ukweli hakuna yule ambaye tunapaswa kumwambia mambo yetu zaidi kuliko Yesu. Yesu ndio ambaye tunapaswa kumweleza mambo yetu, na wimbo huu umetuambia kwamba kama una sumbuko, una jambo lolote, mwambie Yesu pekee. Ni wimbo mzuri. Mwandishi huu anaonyesha kwamba alimwandikia dada yake ambaye alikuwa anasemekana anapitia changamoto, na kwa hivyo akaambia mambo yako mwambie Yesu. Na ni kweli kwenye Wafilipi sura 4 mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kushukuru, na haja zenu zijulikane mbele za Bwana. Basi siku ya leo, somo la leo ambapo nimesema ni somo zito, masomo yote ni mazito including la jana. Hata mimi mwenyewe si yote ambayo nayazungumza hapa nayafanyia kazi kama ambavyo nilisema jana, kwa sababu mimi ni mwanadamu na ni mdhaifu, ninayo madhaifu mengi, lakini pamoja na uchungaji ninayo madhaifu, nikubali kabisa ninayo madhaifu mengi, na kila siku Nahitaji neema ya Kristo inisaidie, nahitaji neema ya Kristo idumu katika maisha yangu. Ndio maana tumefundishwa tudumu katika maombi. Unajua hata Paulo kila siku katika hali ya mwili alikuwa akijaribiwa, lakini kila siku alikuwa akimwomba Mungu na kuweza kumpatia ushindi dhidi ya majaribu na dhidi ya dhambi. Kwa hiyo tuna somo la leo linasema kuweka uamsho katika utendaji. Na nikukumbushe tu kwamba masomo haya kimsingi kwa ujumla yanadili na tabia zetu za asili, yanadili na tabia zetu zile za ndani. Yaani yanajaribu kutuambia kwamba sisi wenyewe hatuwezi, tuna kujibadilisha sisi wenyewe hatuwezi, tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie ili aweze kutuongoza kubadilisha tabia zile za asili kama tulivyoona jana. Roho wa Mungu tuliona juzi, Roho wa Mungu anakaa ndani ya mioyo yetu ili huyu Roho wa Mungu azisafishe ule utu, zile tabia zile ambazo hazifai. Roho wa Mungu anapochukua nafasi katika maisha yetu, basi kila siku tunapodumu Roho katika maombi na kumtegemea yeye kwa kufanya uchaguzi. Nisema sehemu yetu ni kuchagua, yani kufanya uchaguzi. Tunapomchagua, tunapomruhusu, basi Mungu anafanya kazi. Na siku zote ndani ya mwili wa mwanadamu kuna nafsi mbili zinavutana, moja inasema fanya hivi, nyingine inasema usifanye hivi. Mwili unavuta na roho vinavutana, Wagalatia 5:16. Lakini tunapojisalimisha kwa Kristo, Roho wa Mungu anachukua nafasi ya kuweza kuiongoza maisha yetu. Kwa hiyo hata kama kuna wakati unatamani kumchukia, unahisi kumchukia, emotions zinakuja, zile negative emotion, because you have positive emotion na negative emotion. Zile negative emotion zinapokuja ambazo tunasema ni kwenye Biblia matendo ya mwili, kisaikolojia wanasema negative emotions, zinapokuja, zinapochukua nafasi, basi unaruhusu Roho wa Mungu akishatawala, zile positive emotion zinakuja, ambao unaweza ukasema ni matunda ya Roho Mtakatifu. Kama ulikuwa unachukia kumchukia mtu, unajawa na upendo, unajawa na upendo. Kama ulikuwa unataka kuwa na huzuni, unajawa na furaha. Unafarijika moyoni, unaanza kuwa na tabia zile za Kikristo, matokeo ya kuwa kuruhusu Roho wa Mungu aweze kuwa pamoja na wewe. Key text ya somo la leo inasema kwamba wala hamna kitu kwa kuwa hamwombi. Mwaomba wala hampati. Mwaomba wala hampati kwa nini? Kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa tamaa zenu, Yakobo anatuambia. Narudia tena Yakobo sura ya 4 aya ya 2 na ya 3 inasema mwatamani, anasema hivi Yakobo sura ya 4 aya ya 2 na ya 3. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Unaweza ukapigia mstari ile mwaomba vibaya. Hili fungu ni moja ya mafungu tuliyasoma katika masomo yaliyotangulia. Mwaomba vibaya ili mvitumie katika tamaa zenu. You see, hapa ndipo changamoto inapoanza. Labda nimzungumze Yakobo. Niseme tu kuna, ukifuata historia ya huyu Yakobo, wengine wanasema ni ndugu wa yule tuseme ametoka kwenye familia ya mzee Zebedayo, ambaye wanaweza wakasema kama alikuwa ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, na wengine hutoa mitazamo kwamba huyu alikuwa hayupo katika kundi la wanafunzi wa Yesu, lakini alikuwa ni ndugu wa Yesu Kristo.
Na Paulo kwenye Wagalatia 1 na aya 19 na Wagalatia sura ya 2 aya 9 anajaribu kulithibitisha hili. Kwa hiyo kuna mitazamo tofauti tofauti, lakini tuseme tu na inaaminika alikuwa ni mzee wa kanisa kule Yerusalemu. Paulo anathibitisha hili, lakini kuna mitazamo tofauti, ila tuamini tu kwamba Yakobo huyu alikuwa ni mmoja wa watumwa wa Kristo, anajitambulisha mwenyewe sura ya kwanza, alimpenda Yesu, na injili yake ni tofauti kidogo. Injili yake inatuelekeza katika kuitendea, yani sura hii hichi kitabu, waraka huu wa Yakobo unatuelekeza katika kufanyia kazi kile tunachokiamini kutoka kwa Kristo. Yaani imani inayofanya kazi, sio unaongea, yani unasema nakupenda halafu upendi, unasema nakuombea halafu hauombi, unasema ninatoa zaka na sadaka lakini hautoi zaka na sadaka, unasema kwamba usizini lakini unazini, usifanye uasherati lakini unafanya uasherati, unasema kwamba usidanganye lakini unadanganya, unasema kwamba usipigane lakini unapigana. Sasa inakuwa ni opposite na kile ambacho unakiamini. Kwa hiyo injili hii ya Injili ya Yakobo, waraka wa Yakobo unatupeleka katika utendaji, yani utendaji wa kile tunachokiamini. Unajua wanafunzi wa Yesu baada ya zile siku 10 walipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu walienda kutendea kazi yale ambayo waliamini, walijifunza kutoka kwa Kristo. Ndio maana wakaanza kuhubiri, ndio maana wakaanza kusaidia, wakafanya nini. Na ndio unaona Yakobo hata anasema kwamba dini ambayo ni safi, Yakobo 1 sura ya 27, ni iliyo safi na isiyo nataka mbele za Mungu ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki na kujenga dunia pasipo mawaa. Yaani inatuonyesha sasa imani inayotenda kazi, kwa kizungu inaitwa faith that works. Tunaona sasa hapa ni imani inayofanya kazi. Kama ni kusaidia mtu unamsaidia, sio unasema nitamsaidia. Niliwapatia mfano siku ile, kama unamsomesha mtoto wako Feza Boy, basi na mtoto wa ndugu yako kama una uwezo msomeshe Feza Boy. Kama wewe unakula kwenye nyumba, una mfanyakazi wako, kile chakula unachokula wewe na mfanyakazi wako wa nyumbani ale chakula kile kile, sio umtenge ale chakula tofauti na unachokula wewe. Hapo utakuwa haujafanya sahihi, maana unambagua. Kwa hiyo kama unazungumza ubaguzi, dunia hii ina ubaguzi wa ukabila, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa rangi. Unaposema hatutaki ukabila, maanisha hivyo hata katika utendaji wako. Ubaguzi wa rangi, maanisha hivyo, usiwabague watu. Maanisha kwamba unauchukia kweli, kama ambavyo tunaona kina Martin Luther ile wa Marekani senior, tunaona kuna kina Nelson Mandela walivyopigania haki za ubaguzi wa rangi. Wanaishi kile wanachokiamini. Kina Mahatma Gandhi, wote hawa wanaishi kile ambacho wanakiamini. Kwa hiyo leo tunaelekezwa na Yakobo tuishi kulingana na kile Kristo anatufundisha, kile Roho wa Mungu anatuelekeza. Na kwa maana nyingine pia tukatae uovu. Ndio maana anasema wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Okay, hatuna kitu kwa kuwa hatuombi. That's it. Hiyo sentence pia ina maswali mengi. Mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Tunaomba kwa tamaa zetu, yani tunaomba for our own goods, yani kwa ajili tu yetu sisi wenyewe. Tumekuwa wabinafsi, ndio maana tunaanguka katika dhambi. Tunaomba, tunafanikiwa, lakini bado ni wachoyo, na vile tulivyo tunaovipata tunavitumia kwa tamaa, kwa sisi wenyewe, yani sisi wenyewe kwa mahitaji yetu sisi wenyewe tu.
Huku kwa nje tukijisifu, lakini huko ndani sivyo jinsi tulivyo. Kwa mfano, hebu fikiria wewe ni mhubiri mzuri sana. Wewe ni mhubiri mzuri, lakini unapohubiri unakutwa kwenye uasherati. Wewe ni mhubiri mzuri, unakutwa kwenye uasherati. Wewe ni mwimbaji mzuri, unakutwa wewe ni fisadi. Wewe ni mwimbaji mzuri, wewe ni kiongozi mzuri, lakini ni mla rushwa. Wewe ni kiongozi mzuri, lakini una tamaa ya madaraka. Unataka hata vile ambavyo haukupewa, kama tulivyoona katika masomo ya lesoni kisa cha Mfalme Uzia. Yaani unatamani vile ambavyo haukupewa. You see? Kwa hiyo hapa tunaonyesha kwa mfano, tumehubiri sana kama Wakristo, tumehubiri vizuri na kweli tumeona matokeo ya Roho Mtakatifu akifanya kazi katika kazi ambayo Mungu ametutuma kuweza kuifanya. Kwa kweli hilo ni jambo ambalo mimi nafurahi kabisa. Unaona kabisa katika ulimwengu huu tumefanya kazi. Mtu mmoja aliniambia kwamba tumelitambulisha kanisa dunia nzima, the Seventh Day Adventist Church tumelitambulisha, lakini sasa tunapaswa kuishi kulingana na kile ambacho tunakiamini, kile ambacho tunakihubiri tunapaswa kukiishi. Sio wakati tena wa kusema, wa kuzungumza. Ndio Yakobo anatuambia hapa, tunapaswa kuishi kwa kile ambacho tunakiamini, kile ambacho tunakizungumza. Tusiwe tu wanasema wasemaji wa maneno, lakini sio watendaji wa maneno. Yes, tumefanya kwa sehemu yetu, lakini bado tunapaswa kufanya kwa mtu binafsi, tunapaswa kufanya. Hii yote ni inaonyesha nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Sasa basi, hii nguvu ya Roho Mtakatifu ibadilishe tabia zetu, ili hata majirani zetu, marafiki zetu, kule kazini tunapofanya kazi, kila mahali tunapoishi, watu wamuone Kristo katika maisha yetu. Kwa maana nyingine, tunaelekezwa kwamba hubiri lililo kuu kuliko mahubiri yote ni jinsi ambavyo sisi tunaishi. Sisi tunaishi, yani mimi Mchungaji Emmanuel Rajabu, wewe unaonisikiliza, unaishije maisha yako? Hubiri kuu kuliko hubiri lote ni maisha yangu mimi mwenyewe binafsi. Nitolee mfano wa Nelson Mandela. Yeye tunaona kwamba ni mtu ambaye katika bara la Afrika anatambulika kule South Africa, ambaye alipingana na ubaguzi wa rangi na utawala usiofaa wa manyanyaso. Alipambana katika hali zote, na tunaona alitengeneza historia nzuri kwa taifa lile la South Africa Kusini. Alikiishi kile ambacho anakiamini, na ni kweli hata mwenendo wake ulikuwa unaakisi kabisa kile ambacho anakiamini. Kwa hiyo sasa huyu Roho Mtakatifu tunapaswa kumruhusu abadilishe tabia zetu. Unaona, baada ya zile siku 10 za maombi, wanafunzi walipokuwa wakiomba, tunaona kwamba maisha yao waliishi kulingana na nguvu ile ya Roho Mtakatifu, na tunaona matokeo kwa siku moja tu. Siku moja watu 3,000 walibatizwa. Sisi tunaweza tukachukua kwa sasa, tunaweza tukachukua hata miaka 2 kubatiza watu 3,000. Mimi katika maisha yangu ya wanafunzi nilisoma pale chuo kikuu cha Baraton nchini Kenya. Nilibahatika kuwa pia kiongozi wa Outreach Ministry. Ile ni grupu ambayo imekuwa ikifanya kazi kubwa sana ya uinjilisti katika vyuo vikuu pamoja vyuo vya kati na vyuo vikuu na masekondari. Tumekuwa tukienda kila, wamekuwa wakienda kila Jumamosi kuhubiria wanafunzi katika level mbalimbali, lakini kwa mwaka mara moja wanafanya ubatizo mkubwa sana ambao taarifa zake zilifika mpaka JC na mpaka leo bado wanafanya.
Labda mwaka jana tu iliathiriwa kwa sababu ya corona, lakini naamini mwaka huu atafanya, kwa sababu hata mimi nilishaikuwa kiongozi. Na walikuwa wakibatiza mpaka wanafunzi 1500, na hayo ni maandalizi ya mwaka mzima, wanafunzi 1500 mpaka 1500 kwa mwaka. Yani, na huo ni ubatizo wa siku moja unafanya, lakini maandalizi ya mwaka mzima, kila Jumamosi kwenda unahubiri. Na baadhi ya wanafunzi ukiwaona maisha yao yalikuwa yakibadilika, wakiishi kile ambacho wanakiamini, hata tabia zao unaweza ukashuhudia kabisa, ukashuhudia kwamba wamebadilika. Sasa tunaelekezwa kwamba sisi kwanza tabia zetu zibadilike, zifanane na za Yesu. Tukifanya hivyo, yale mahubiri ambayo tunayafanya kwa labda watu wanafunzi, unabatiza watu 3000, baada ya miaka 5 tungewabatiza kwa siku moja, tungefanya kwa siku moja. Leo nilisoma asubuhi kitabu fulani, nilisoma article fulani inasema ingekuwa kama tunaweza kuungana kwa pamoja na kuzitambua karama alafu tukafanana na tabia zile ya Kristo, tungeifanya kazi kubwa ambayo ingepindua dunia nzima, ulimwengu mzima. Kwa hiyo shida hapa bado tunaona kwamba tabia zetu haziko sawa, kuna mahali kuna shida. Mhubiri mmoja aliandika maneno haya, nilikati nasoma haya masomo, alizungumza, anaitwa Henry T. Blackaby, anaandika maneno haya kwamba kama tutaruhusu Roho wa Mungu kwanza atutumie, alafu abadilishe tabia zetu zile ambazo tutaona hapo baadaye mbele kidogo, kazi kubwa itaweza kufanyika katika maisha yetu. Kazi ya Mungu itafanyika na tutapindua huu ulimwengu. Anasema Roho wa Mungu atakamilisha mengi zaidi ndani ya miezi 6 kupitia watu waliojitoa kwake kuliko tunavyoweza kukamilisha kwa nguvu na hekima zetu wenyewe kwa miaka 6. Kwa miaka 6. Kwa hiyo kumbe pale ulipo, kama ukiruhusu Roho wa Mungu aweze kutawala, utaona jinsi ambavyo Mungu anaweza kukutumia, anaweza kukusaidia, anaweza kukuongoza, lakini swala ni tabia. Tabia. Kikwazo hapa ni tabia. Na kwa hivyo basi tunahitaji kumwomba Roho wa Mungu atusaidie, atufanyie uamsho. Uamsho wa namna gani? Wa kubadilisha tabia zile za asili ambazo zimekuwa ni kikwazo katika maisha yetu, zile tabia za kimwili. Kwa maana nyingine, turuhusu Roho wa Mungu atupatie tabia za rohoni, sio tabia za mwilini, tuwe na tabia za rohoni. Halafu pia kuna zile tabia za asili tuachane nazo, ambazo tutaona hapo baadaye kidogo, kwamba kwa hiyo basi tunahitaji Roho wa Mungu atusaidie ili kuishi kile ambacho tunakiamini, kufanyia kazi uamsho. Uamsho huu utakuja endapo tutaruhusu Roho wa Mungu atusaidie katika maisha yetu. Hem, turudie maneno haya, anasema wala hamna kitu kwa kuwa hamwombi, hata hamwombi wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Yakobo 4:2-3. Kama tulivyojifunza katika somo la siku ya kwanza, Mungu anatuita tumuombe Roho Mtakatifu daima katika maisha yetu. Kwa nini anasema hivi? Kwa nini hatui na njaa na kiu ya karama ya Roho? Kwa sababu hii ndiyo njia tunaweza kupokea nguvu. Kwa nini hatuzungumzii, hatuiombi, hatuhubiri kuhusu karama hii? Haya ni maswali. Hata mara nyingi tumeshindwa kuzungumza juu ya Roho Mtakatifu. Kumbuka Yesu mwenyewe alisema Roho Mtakatifu ni msaidizi, na huyu Roho Mtakatifu kimsingi hata kwenda kinyume na yale ambayo Kristo alitufundisha, tena atafanya zaidi, kwa sababu Roho wa Mungu anafanya kazi kwa niaba ya hizi nafsi nyingine mbili. Kwa hiyo Roho wa Mungu yuko kutusaidia.
Haya ni maneno ambayo yanazungumzwa na nabii wa Mungu Ellen G. White kutoka Testimony for the Church, gombo la 8 ukurasa wa 22. Kwa hivyo tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba. Biblia inaendelea kusema hata hamuombi wala hata kwa sababu tunaomba vibaya. Siku hizi maombi ambayo wengi tunaomba, of course kuomba chakula sio mbaya, kuomba mavazi sio mbaya, kuomba ulinzi sio mbaya, kuomba nyumba sio mbaya, kuomba kupata magari sio mbaya, kupanda vyeo sio mbaya. Lakini what's make the difference? Unaweza ukapata haya yote, lakini kama una roho wa Mungu utaishije? Kama una roho wa Mungu utaishije? Hivyo vitu vitakusaidia nini? Mimi binafsi nimekuwa na kanuni hii ambayo wengine huwa hawanielewi, na hata mwaka huu nimemuomba tu Mungu kwamba mimi nakuhitaji wewe zaidi, maana hilo ndilo hitaji langu, kwa sababu nikishakuwa na wewe nina kila kitu, kwa sababu wewe mwenyewe umesema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wangu na mengine yote nitakuzidishia. Kwa hiyo kumbe hitaji hapa ni kuwa na Yesu. Ukiwa na Yesu hivi vingine utavipata. Ukiwa na Roho wa Mungu hivi vingine utavipata. Kwa nini? Kwa sababu ni huyu Mungu anakuwezesha kuweza kupata hayo mengine yote, na ukiyapata unayasalimisha yote katika Kristo. Unasalimisha mali zote kwa Kristo, unasalimisha mke wako kwa Kristo, unasalimisha watoto wako kwa Kristo, unasalimisha kila ulicho nacho kwa Kristo. Na katika hata matoleo unaweza kumtolea Mungu vizuri zaka na sadaka na shukurani, kwa sababu unajua vyote hivi vinatokana na Mungu. Kwa hiyo hitaji letu ni kutafuta ufalme wa mbinguni. Hitaji letu ni kuwa na Mungu. Hitaji letu ni kuwa na Roho Mtakatifu atusaidie katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio hitaji kuu la mwanadamu, kwa sababu wewe unadhani, nilikuuliza swali hivi, unafikiri Yesu afahamu wewe unahitaji nini? Unafikiri Yesu afahamu wewe unahitaji nguo? Unafikiri Yesu afahamu? Ndio maana akatoa mifano, mtazamani wale ndege wa angani, hawazi wale nini ama wanywe nini, lakini si wanapata vyote. Ndio maana akasema tafuteni kwanza ufalme wangu, niwekeni mimi kuwa wa kwanza katika maisha yenu. Katika kitabu cha Warumi anasema mambo haya ambayo mimi yaliniumiza sana. Kumbe shida ni tabia zetu. Tumekubali mwili utuongoze. Galatia 5:16, mwili na roho vinapingana. Mnataka kufanya ya mwili lakini haufanyi, unataka kufanya ya roho lakini haufanyi. Yaani mwili na roho vinafutana mpaka pale utakapoamua kuchagua roho wa Mungu akuongoze, ndipo utaona unapata ushindi. Hebu tuisome hiyo Warumi. Kuna mambo hapa anajaribu kutuambia. Paulo anaeleza kuwa nia ya mwili ni mauti, bali roho ni uzima na amani. Nia ya roho ni uzima na amani. Kwa hiyo tukiongozwa na tabia hizi za mwili, maana yake nini hapo? Maana yake tunaelekea katika mauti. Maana yake tunaelekea katika maisha yasiyofaa, maisha ya anasa, maisha ya uvutaji, maisha ya wizi, maisha ya uasherati, maisha ya kutoishi kile tunachokiamini kama Wakristo. You see now the problem. Mimi pengine mchungaji hapa siku moja takutwa nimefanya uasherati, nimefanya uzinifu, nimeiba zaka na sadaka. Mimi ni kiongozi labda namchukia kiongozi mwenzangu, mimi ni mzee wa kanisa namchukia mzee wa kanisa mwenzangu, mimi ni mchungaji namchukia mchungaji mwenzangu, mimi ni mshiriki namchukia mshiriki mwenzangu, namchukia jirani yangu. Yaani hauishi, huo ni mwili ndio unaokuongoza, na matokeo yake ni mauti, kwa sababu ya zile tabia ambazo hazifai. Lakini tukiongozwa na Roho, Warumi hiyo 8:5-6, Warumi hiyo sura ya 8 mstari Wa 5 na wa 6 inasema hivi, nitasoma tena Warumi sura ya 8 mstari wa 5 na wa 6. Nasema, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa hiyo wale ambao wamekubali kuongozwa na mwili, tabia zao zimekubalika, wamekubali zile tabia za mwilini. Galatia 5 aya ya 18, 19 na 21, uchawi, uongo, ufisadi, rushwa, unywaji wa pombe na mengine yanayofanana kama hayo, uadui, chuki, masengenyo, hayo ni ya mwilini. Hizo ni tabia za mwilini ambazo haziwafai wa Kristo. Lakini ukiwa na tabia za rohoni, una upendo, aya 22 ya Wagalatia, una furaha, una amani, una uvumilivu, una utu wema, una kiasi, uwezo wa kujikontrol na mengine yanayofanana na hayo. Kwa hivyo tunaambiwa hapa tuzikubali tabia za rohoni, tuachane na tabia za mwili, kwa sababu tabia za mwili zinatuletea shida. Lakini hizi tabia za mwili zinatokana na mambo mengine ya asili, zinachanganyika na tabia zile za asili, tabia za asili ambazo kwa mujibu wa masomo yetu zimegawanywa katika makundi matatu. Leo kuna mambo makundi matatu. Kuna wale ambao wana tabia za asili, kuna wale ambao wana tabia za rohoni, na kuna wale ambao wana tabia za mwili. Na nitajaribu kuzifafanua hizi. Lakini hebu tuangalie kuhusiana na tabia za asili. Ni zipi hizi? Tabia za asili maana yake ni kwamba, kwa mfano mimi nina rafiki yangu, nisumie tu rafiki yangu, kaniambia mimi sina dini, mimi nina dini ya asili. Mimi nina dini ya asili. Siamini dini ya watu wa magharibi, siamini dini ya watu wa mashariki ya Waislamu, wala siamini dini ya Wakristo, wala siamini dini ya Asia. Mimi na dini ya asili, na kwanza sina dini yoyote. Lakini ukimuona huyu anaenda, yani yeye habari ya Mungu hajui, habari ya Mungu kwake hata upige makelele ufanye nini, yeye hajui. Kama ni kuiba, yeye ni full time mwizi. Kama ni rushwa, ni full time rushwa. Kama ni kwenda kwa wachawi, ni full time kwenda kwa wachawi, ni full time, afanyi chochote bila kwenda kwa wachawi ama msihiri. Kama ni uasherati, yeye hawezi kukaa kumaliza wiki wala siku bila kufanya uasherati ama uzinifu. Anakuwa na wake zaidi ya mmoja na nyumba za mpango wa kando. Kama ni kiongozi, basi utaona kama ni kufanya injustice. Unajua Yakobo pia anazungumza sana mambo ya injustice, kutowatendea haki watu wengine. Yeye kwake kufanya uovu ni kitu cha kawaida. Yaani kufanya uovu kwake ni kitu cha kawaida, yaani ni furaha yake, ndio anafurahi kumfanyia mwingine uovu, haoni shida, hakereki. Yaani yeye kwake hivyo ndio kazi yake, hiyo ndio shughuli yake, ndio shughuli yake. Ile tabia ya asili iko ndani yake. Yeye bado ni kwa maana nyingine amefungana na shetani completely, yani 100%. Masikio yake hayasikii chochote na Mungu, wala hana haja na Mungu, wala hana haja na Mungu. Yeye maisha yake ndipo yapo hivyo. Tusome kwenye Wakorintho sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya 2 aya 16. Inasema, Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana? Korintho wa kwanza sura ya 2 ya 16 anasema, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunao nia ya Kristo. Kwa hiyo hawa kazi yao kabisa, oh, yes, Wakorintho wa aya 14, not aya 16, oh, aya 14, sorry nimesoma aya 14. Anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Basi mwanadamu wa tabia ya asili, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ya 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Mwanadamu wa tabia ya asili, natural, kwa kizungu anasema zile natural behavior, zile tabia za asili. Hauwezi, mambo ya Mungu kwako wewe hakuna, hauna hofu ya Mungu. Sasa wewe ukishakuwa na hizi tabia kama wewe ni Mkristo, tutaona ndio inaingia kwenye sehemu ile tunasema tabia ya mwilini, yani tabia za mwili. Kumbuka tunazungumza juu ya tabia hapa, maisha yetu kama Wakristo tunazungumza juu ya tabia. Yaani wewe unakuwa kidogo kwa shetani, kidogo kwa Yesu, unakuwa half half. Siku moja nilikutana na rafiki yangu mmoja, nikamwambia nilipokuwa Mkristo na nikiwa mwanafunzi maisha yangu ya Kristo, basi nikamwambia, kwa nini wewe unaishi hivi? Na ni kweli kuvaa kuna uhuru wa kuvaa, lakini this is too much kwa wewe Mkristo, this is too much. Mbaya zaidi, sisi wa Afrika tumekosa elimu ya mavazi. Kuna mavazi ya kuvaa ukiwa nyumbani mwenyewe, kuna mavazi ya kuvaa ukiwa na mme wako, kuna mavazi ya kuvaa ukiwa na familia, kuna mavazi ya kiofisi, kuna mavazi ya kwenda baharini, ya kwenda bichi, kuna mavazi ya kwenye sherehe. Kila vazi lina mahali pake husika. Hata kuna mavazi ya kuvaa kama mwanafunzi. Kaambia ni moja tu, bora uchague moja. Lakini kwa Kristo tunaambiwa tuvae mavazi safi ya kujistiri. By the way, nimebahatika hata kwenda nje. Nimekuwa nikiuza vitabu kama mwinjilisti wa vitabu kwa miaka kwa sama 7 Norway, lakini nilikutana na Wakristo ambao wanavaa mavazi ya kujistiri. Wakristo tena hawa ni wanawake na ni wazungu. Anavaa vazi mpaka kule chini kabisa, anasema mimi ni Mkristo, Mungu amenifundisha kujistiri. Na wakati huo ni wakati wa sama, kuna jua kali, lakini ukiangalia wenzake wengine wamevaa tofauti na yeye, lakini yeye anasema mimi nimejifunza kujistiri, hili ndilo vazi neno la Mungu linasema. Sasa mtu wa mwilini yeye nusu huku nusu huku nusu huku, haeleweki, nusu huku. Yani ina maana kwa mfano kama ni kanisani, basi unamuona siku ya ibada ana mavazi haya, lakini baada ya Sabato ana mavazi mengine, mapambo mengine, maisha yake ni tofauti, lakini siku ya Sabato unamuona tofauti. Sasa hawa tunawaita ni watu wa mwilini, bado wana zile tabia mbili, wanashikilia mambo mawili kwa wakati mmoja, watu wa tabia za mwilini. Korintho wa kwanza sura ya 3 inasema hivi, na Paulo alianza kwa kujitambulisha namna hii. Anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Kumbuka hapa anazungumza na Wakristo hawa. Kwa hiyo ili kundi la watu wenye tabia za mwilini, tabia za rohoni ambao nitamalizia, tabia za asili, hili kundi liko kanisani, liko na anazungumza Si kama nanyi kama watu, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Tabia ya mwilini, unashika huku, unashika huku, yaani uko half half. Hata ukiambiwa kutoa zaka na sadaka, unaanza kujiuliza maswali. Umepewa ni 100,000 tu. Zamani ulipokuwa una struggle, ukipata ka 10,000 unasema mimi ni mwaminifu kweli, ngoja nitoe zaka na sadaka, unatoa. Lakini ulivyopata 1,000,000 unaanza yani nitoe hela yote hii, zaka yote na sadaka yote, unaanza kuwa kuto kumtolea Mungu. You see now, unaanza kujivuta. Wewe una tabia za mwilini, bado hujawa completely. Lakini kama Mkristo ambaye umekamilika, sasa hapa ndio tunaenda kwenye ile Mkristo wa rohoni sasa. Huyu Mkristo wa kiroho ambaye anafuata roho, mambo ya rohoni, yuko 100%, 100, tunasema pamoja na kwamba ana udhaifu, amesalimisha madhaifu yake. Kila siku anadumu katika maombi, kama tumejifunza, Yesu anabadilisha tabia zake kila siku, anampatia ushindi dhidi ya majaribu, anampatia ushindi dhidi ya dhambi. Roho wa Mungu anatawala maisha yake kila siku. Hata ukiwa ni mchungaji, kwa sababu mimi usizani kwamba wewe ni mchungaji, wewe ni perfect 100%. No, I don't believe that. Kwa hiyo wote tunamuomba Mungu kila siku, kama vile Yesu alivyokuwa tumefundishwa kila siku alikuwa anapata muda wa kumwomba Mungu binafsi, muda wa familia, muda wa community prayer kwa pamoja anaomba, anapata muda wa yani mambo maisha yake ya kiroho. Yani huyu mtu kanisani, au mwambii nenda kanisani, yeye anajua anapaswa kwenda kanisani. Haendi kanisani kwa sababu leo Pastor Rajabu anahubiri ama leo mchungaji fulani anahubiri. Anaenda kanisani kumwabudu Mungu 100%. Anaenda kumwabudu Mungu. Huyu mtu anajua ratiba hii ya kanisani leo. Na kwa kweli msipomuona mjue kuna dharura imetokea kweli kweli, kuna dharura imetokea. Maisha ya kiroho, na unaona maisha yake kabisa, hata kama ana sago, lakini unajua kabisa huyu mtu maisha yake ya kiroho yako vizuri kabisa kabisa, na kanisa linamtambua huyo mtu kabisa, unamuona kabisa anamtambua. Lakini mtu wa kimwili unaweza kumwambia huyu kwa kweli hapana, mambo yake hapana, wacha kwanza ayatengeneze. Mtu wa asili completely hataki habari ya Mungu. Ukishafikia hatua hii, huyu mtu wa asili kidogo unaweza kufanisha na wa mwilini. Unajua mtu wa mwilini hata asili anaweza, yuko tayari kuua, anaweza kuua kwa njia ya sumu, anaweza akatumia neno la Mungu akasema, si Biblia zamani walikuwa wanaua. Ni kama vile Mafarisayo na Masadukayo. Yesu akamwambia, wakataka kumtwanga mawe yule mdhambi Mariamu Magdalena. Yesu akamwambia, aliyo ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumtwanga mawe. Unaona hao watu wa mwili na wa tabia za asili, kwa sababu wao kuua ni kitu cha kawaida, na wanaamini kwamba watamuomba Mungu atawasamehe, hasa watu wa mwilini, lakini wanaishi kwa hatia kwa sababu hiyo ndio maisha yao mpaka pale ambapo wataamua. Hata hivyo, yani mpaka pale watakapoamua Roho wa Mungu aweze kutawala maisha yao. Na hili ni jambo ambalo si jambo ambalo linachukua tu mabadiliko ya siku moja. Hapana, inahitaji kwanza roho ya upendo. Sasa tunapokuwa na makundi haya yote, kwanza kabla sijafanya conclusion ya hasa somo letu leo, nilikuwa nazungumza tabia kwamba lazima pia tuelewe, tuvumiliane, tujifunze kuvumiliana. Yesu katika wale wanafunzi 12 walikuwa na tabia tofauti tofauti, lakini aliwavumilia na alijifunza jinsi ya kuweza kuwasaidia. Can you imagine, unamuosha miguu mtu ambaye unajua kabisa anaenda kukusaliti na anakunuuza kwa vipande 30 vya pesa? Alivaa zile shida zetu, alivaa matatizo yetu, alivaa ule utu wetu ule wa ndani.
Lengo lake ni kutusaidia, na hilo ndilo jambo, maana Yesu aliishi kile ambacho alitumwa na Baba yake. Na sisi kama Wakristo tunapaswa kuiga mfano wa Kristo. Mtu mmoja nadhani ni Barack Obama, kuna wakati huwa inatokea shida kule Marekani, wanapigana kwa risasi na wengine wanakosa uvumilivu, lakini alisema ya kwamba ifike mahali tujifunze kuvumiliana. Tujifunze kuvumiliana, maana sisi sote ni wanadamu, tuna madhaifu. Hata Biblia inatufunza tujifunze kuchukia dhambi, kuchukia uovu wa mtu, na tumpende mtu lakini tuchukie uovu wa mtu, ila tusijaribiwe na ule uovu tukaufuata tukaanza kutenda. Lazima tuhakikishe Roho wa Mungu anatusaidia kama Wagalatia sura 5 aya 6 anavyosema. Hivi ndivyo tunasema kwamba tunahitaji kuishi Ukristo, kuishi uamsho. Kwanza tabia zetu zibadilike, tuweze kuwasaidia wengine. Na in fact mtu wa tabia asili na mtu wa tabia ya mwili wote wanaweza kubadilika endapo watafanya uchaguzi wa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, kwa sababu mlango wa rehema haujafungwa. Ndio maana tunahubiri. Sasa basi, uamsho huu utusaidie tuachane na tabia za asili. Uamsho huu utusaidie tuachane na tabia za mwili. Tunawezaje kufanya hivi? Ni kwa kuruhusu Roho wa Mungu ambaye ndiyo hitaji kubwa la mwanadamu, la Mkristo yoyote. Roho wa Mungu achukue nafasi katika maisha yetu. Zile ego tulizo nazo, vile viburi, zile tabia za asili, zile tabia za mwilini tulizo nazo, tuachane nazo, na hii inawezekana kwa kuruhusu kuyachagua maisha ya kiroho, kuenenda katika maisha ya kiroho, maisha ya Kikristo. Tunafanyaje namna hii? Tumeambiwa tujifunze katika kudumu katika maombi, tuwe karibu. Unajua Daudi katika Zaburi ile nadhani ya 51, nadhani kwenye fungu la 10, alipokuwa anaomba anaungama, akasema, Bwana, Roho wako Mtakatifu asitoke ndani yangu, akae ndani yangu. Yaani tena natamani niweze kuisoma hii Zaburi 51, Zaburi 51, inasema namna hii. Zaburi ya 51, E Mungu uniumbie moyo safi, aya ya 10. E Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Unaona kwamba Mungu kwamba yani, na anasema mstari wa 11, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Tunahitaji Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 aya 5 inasema, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya roho. Embu tuchague kufuata mambo ya roho. Mambo ya roho tunayafanyaje haya? Kwa kulisoma neno la Mungu, Biblia na roho ya unabii, lakini kwa kuruhusu Roho wa Mungu atupatie tafsiri zake sahihi, lakini pia kudumu katika maombi, kushiriki pamoja na watakatifu wa Bwana, kuomba nao kwa pamoja, kushiriki mambo ya kiroho. Na kwa njia hii, unajua Roho wa Mungu hata katika kazi ya Mungu afanyi, Roho wa Mungu hafanyi kazi na watu ambao hawafanyi kazi yake. Roho wa Mungu anafanya kazi, anaishi na watu ambao wanaifanya kazi yake, watu ambao wamekubali kuongozwa na yeye. Kwa hivyo unapokuwa na Roho wa Mungu, hata kama unatamani kumfanyia mwenzako jambo baya, unatamani kumuua, si ndio? Kumwekea sumu ama kumfanyia chochote kibaya, Roho wa Mungu anakuzuia kwa sababu umekubali. Ulikuwa na hasira kama mimi nina hasira, lakini kadri ninavyomuomba Mungu nimegundua kwa kujievaluate mimi, kujitathmini mwenyewe, nimegundua Mungu ananipatia ushindi dhidi ya hasira kabisa. Mimi ni mwongeaji sana, lakini tena sio mvumilivu wa mambo yakinipata, lakini nimegundua Mungu ananisaidia kuweza kuwa na uvumilivu katika mambo mengi, na huwa naamua kunyamaza kabisa. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu. Tunamhitaji Roho wa Mungu. Katika kitabu cha Galatia fungu la mwisho hapa anasema ya kwamba basi nasema enendeni kwa Roho, Galatia 5 mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 17 na kunasema mwili na roho vinavutana. Kuna wakati mnataka kutenda ya mwili, kuna wakati mnataka kutenda ya roho. Lakini Biblia inatoa counseling, inatoa ushauri kwa Wakristo au Wagalatia. Anasema basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Maana nini? Tukienenda kwa Roho, zile tabia za mwili, zile tabia za asili tutawachana nazo. Yale maisha ambayo hayafai tutaachana nayo. Kama ulikuwa unavuta sigara, utaacha kuvuta sigara. Kama ulikuwa ni mwasherati, utaacha uasherati. Kama ni mzinifu, utaacha uzinifu. Kama ulikuwa ni muuaji, utaacha uuaji. Kama ulikuwa ni msengenyaji, utaacha usengenyaji. Kama ulikuwa ni mwongo, utaacha uongo. Kama ulikuwa ni fisadi, mla rushwa, utaacha. Kama ulikuwa unawaonea wengine kwa kuwaonea kabisa injustice, utaacha. Maana Yakobo aliwaonya viongozi, aliwaonya watu wa chini, wakubwa na wadogo, aliwaonya watu wa kila namna. Wakristo waishi ule Ukristo, waishi imani itendayo kazi, imani itendayo kazi. Natamani nisome fungu hili la mwisho kutoka kwenye kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 14, na nitasoma mafungu kadhaa hapa. Anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, nendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanaye juu ya madhabahu? Yapo maneno mengi mazuri. Kwa hiyo lakini hapa anatuelekeza katika imani inayotenda kazi, faith that work. Tuishi ule uamsho, tuishi. Tunauishije? Ni kwa kuruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yetu, atawale utu wa asili, atawale utu wa mwili, na utu wa Roho Mtakatifu utawale maisha yetu. Tabia ya Roho wa Mungu itawale maisha yetu. Bwana akubariki sana katika siku ya leo. Je, umechoka? Umesumbuka kama wimbo ule unaosema? Je, umechoka? Umesumbuka? Je, una mzigo unakusumbua? Yesu anasema mwambie, mwambie Yesu sumbuko lako. Mwambie tu Yesu. Unaogopa nini? Usiogope, mwambie Yesu sumbuko lako na atakupatia ushindi, na jina la Mungu litatukuzwa siku zote za maisha yako. Asante katika siku ya leo, kwa maana tumebarikiwa. Tutaonana kesho. Ratiba ya kesho ni ngumu sana, lakini Bwana akinibariki nitakuwa na wewe tena saa 11:30, na naamini Mungu atanisaidia. Mungu akubarikie. Tuweze kuomba. Bwana, nakushukuru sana katika jioni ya leo. Unafahamu jinsi ambavyo ilivyo ngumu sana kufuata kila kitu kilichoandikwa katika neno lako, lakini tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kutusaidia ili Bwana tuweze kuachana na tabia za mwilini. Roho wako Mtakatifu achukue nafasi katika maisha yetu kama vile Daudi alivyoomba. Bwana, Roho wako Mtakatifu adumu ndani ya mioyo yetu ili tuenende katika utukufu wa jina lako. Tusaidie, msaidie mpendwa rafiki yangu, lisaidie kanisa, saidia viongozi wetu wa kanisa na serikali mbalimbali ulimwenguni, saidia pia na vijana, saidia na ndoa mbalimbali na mahusiano.
Bwana, tenda mapenzi yako katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Bwana akubariki, tukutane kesho.